Yes, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course, and I'm sure wote tunatakiwa tujibu kazi iendelee. Miaka miwili ya kazi na kweli kazi inaendelea. Karibu sana kwenye Post ya Nguvu. Hii ni Habari Maalum FM. Asante kwa kutufuatilia. Asante pia kwa kutuchagua. Arusha, Karatu, Manyara, Babati pamoja na KLM Kilimanjaro. Unaweza kutusikiliza kwa uzuri zaidi kupitia megahertz za 97.7. Karibu sana kwenye Post ya Nguvu. Mimi naitwa Tenson Paul. By the way, leo bado tupo mjini Instagram, tunaendelea kupiga misele, na mapema leo tarehe 12 mwezi April nimekutana na post ya nguvu zaidi ambayo imefuatiliwa na watu wengi. Na hii post mimi nimekutana nao katika ukurasa maalum kabisa wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ambapo hapa Instagram inajulikana ama inafahamika kama OR TAMISEMI. Taarifa ambayo imetoka kubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ametangaza nafasi za ajira 21,200 kwa kada ya walimu na afya, yani kwa upande wa walimu pamoja na sekta ya afya. Sasa taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angellah Kairuki, ambapo amesema idadi atakaoajiriwa katika kada ya walimu ni watu 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari, na kada ya afya watu 8,070 watakaofanya kazi katika hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Waziri Kairuki amesema mchakato wa kuajiri watumishi hao umeanza leo Aprili 12, 2023 hadi Aprili 25, 2023, ambapo waombaji wa nafasi za ajira katika kada ya ualimu na afya wanatakiwa kuwa wamehitimu kwenye vyuo vya elimu ya juu na kati kwenye fani ya ualimu na afya vinavyotambuliwa na serikali. Watu wengi sana wamelizungumzia hili, wengi wamelizungumzia hili, na katika posti ya kwanza comments zimekuwa nyingi sana, na baadhi ya comments ambazo zimependwa na kufuatiliwa na watu wengi ni comments ya mtaalamu anaitwa Omari Majaliwa, ambapo yeye aliandika Geography, History, Kiswahili, kazaneni kubeti, hizi ajira hazituhusu nchi na watu. Waziri Kairuki ameendelea kufafanua kuwa nafasi zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada, yani certificate, stashahada diploma pamoja na shahada degree, ambapo sifa za kitaaluma zimeainishwa kwa waombaji wa kada za ualimu wa shule za msingi na sekondari pamoja na fani mbalimbali za kada ya afya kama zilivyoainishwa katika tangazo la ajira na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sambamba na hilo pia, muhuri mwingine ambao umepigiliwa hapa ni kuhusiana na umri wa waombaji, ambapo Mheshimiwa Kairuki amesema waombaji wa kada ya ualimu wao wamehitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na kwa kada ya afya wasizidi umri wa miaka 45. Hivyo amewataka waombaji kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 April 2023 hadi tarehe 25 April 2023 saa 5:59 usiku. Waziri Kairuki pia amewataka waombaji waliowahi kutuma maombi ya ajira kupitia mfumo wa maombi ya ajira kuhuisha taarifa zao kwenye mfumo wa ajira kupitia kiunganishi ajira tamisemi.go.tz kwa kutumia namba ya mtihani wa kidato cha 4 na nywila au kuomba upya. Baada ya posti hii tu ya taarifa hii ya ajira kuweza kutoka, mambo yakawa mengi sana mitaani, wengi wanazungumza kuna utapeli na nini na nini, watu wanaweza kupigiwa simu. Sasa dakika kadhaa baada ya posti hii ya awali kutoka, ikatoka tena taarifa nyingine ambayo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Angellah Kairuki, ambapo amesema ajira hizi ni bure, asitokee mtu akakupigia simu akakuomba fedha ili akupatie ajira, huyo ni tapeli, na wewe ukitoa fedha kwa namna yoyote unatoa rushwa, ni kosa. Utachaguliwa kwa vigezo ulivyo navyo, wala si kwa pesa utakazotoa. Jihadharini na matapeli. Taarifa hiyo imetoka, ambapo kwenye taarifa hii ya pili maoni yakawa mengi kidogo, wadau wakazungumza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa zaidi ni mdau ambaye anaitwa Fadhila Mbago 9. Yeye akasema tunashukuru kwa kila kitu, mnaupiga mwingi, but tunaomba uhamisho wa kubadilishana vituo uendelee kufanyiwa kazi tafadhali. Hii ni Post ya Nguvu. Asante kwa kuisikiliza, asante pia kwa kuifuatilia. Mimi naitwa Tenson Paul, hii ni Habari Maalum FM. Big time kwa wewe ambaye tayari umetufollow Instagram kama Habari Maalum FM. Asante kwa wewe ambaye umeshafanya ustaarabu wa kusubscribe na umebonyeza alama ya kengele pale YouTube kama Habari Maalum FM TZ. Bye bye.